الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب فارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصadiqin الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وبعد، baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, leo ndio tutaraji kuhitimisha katika zile dalili za Kiyama, na tutaanza asli ya viumbe ambao wanaitwa Yaajuj wa Maajuj. Tutaanza mwanzo kabisa wa uumbaji ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu. Katika hadithi aliyoipokea Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard, hakika Allah amemuumba mwanadamu kwa muokoto aliokota ule udongo, min jami'il ardi, muokoto mmoja ambao ameokota udongo wa ardhi nzima. Kwa maana hakupata shida Allah kwamba aanze kwenda kuokota udongo wa mfinyanzi, akaokote tifutifu, akaokote ule kama choka, akaokote, hakupata shida. Ni mwokoto mmoja akaokota, lakini mwokoto huo uliokusanya aina zote za ardhi. Fajaa banu adama ala qadri al-ardi, na wanadamu nao wakaja kulingana na ardhi ilivyokuwa. Kwa maana kuna ardhi nyingine ardhi yake ni nyeusi, nyingine ni nyeupe, nyingine ni nyekundu, nyingine ni ngumu, nyingine ni nyepesi. Jaa minhumul ahmar, wakaja wengine ni wekundu, wa abyadu na weupe, wa aswadu na weusi, wa baina dhalika wasahlu walhazanu, wakaja wengine wepesi, wengine wagumu, lakini wakaja wengine alkhabithu wa tayyib, wakaja wengine ni makhabithi, wabaya, waovu, lakini wengine wakaja ni wema. Hii ni namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba, ambavyo amemuumba Adamu alayhi salatu wassalam kwa mwokoto wa ardhi ambao umekombaini aina zote za ardhi. Ndio maana unakuta maumbile tunafanana, lakini rangi twatofautiana, roho zetu pia zatofautiana. Kuna wenye roho ngumu, kuna wenye huruma, kuna wakatili, kuna kila aina kulingana na aina ya ardhi. Kama ambapo ukipita kwenye ardhi kuna sehemu nyingine ina matope, sehemu nyingine ni ngumu kama jiwe, sehemu nyingine ni tifutifu. Hivi ndivyo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Adamu, na katika kizazi cha Adamu kukatokea aina hiyo ya wanadamu. Na ndio maana unakuta huku kwetu Afrika asilimia kubwa tunajulikana weusi.
Waarabu wanajulikana walivyo, wazungu wanajulikana sura zao zilivyo, lakini hawa walioumbwa tunajua ya kwamba wanatokana na Adam alayhi salatu wassalam. Lakini ilipokuja zama za Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, Nuhu ambaye aliwalingania watu wake na watu wenyewe wakawa hawamsikilizi, miaka 950 akawa anawalingania watu lakini hawataki kumsikiliza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuangamiza wote wale waliokuwa waovu, na hii ni kutokana na dua ya Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, pale ambapo alipoambiwa hakuna atakayeamini mwingine isipokuwa wale ambao tayari washaamini. Nabii wa Allah ashachoka miaka 950, watu hata 100 hawajafika. Akanyosha mikono kwa Allah, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Rabbi usiache katika ardhi kafiri yoyote. Innaka intadharhum yudhillu ibadak, hakika ukiwaacha watapoteza waja wako. Wala yajidu illa fajiran kafara, na hawatozaa isipokuwa wataendelea kuzaa watu ambao ni waovu makafiri. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuangamiza kizazi hiki, kizazi ambacho kilichokuwa kiovu. Na katika watoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, mke wake na mwanaye mmoja walikuwa ni miongoni mwa walioangamizwa. Wakabaki watoto watatu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waja'alna dhurriyatahumul baqin, tukajalia kizazi chake ndicho kilichobaki. Kwa maana watu wote unawaona wako kwenye hii dunia ni watoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, kwa maana wametokana na kizazi cha watoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Kwa kama ambavyo tunaposema sisi tumetokana na Adam, basi ni sawa pia tukisema sisi tumetokana na Nuhu alayhi salatu wassalam. Tuangalie hawa watoto wake. Watoto hawa kuna anayeitwa Sam, ambaye huyu ndiye aliyezaa wazungu, lakini pia aliyezaa wazungu wa Kiarabu, Wayahudi, pamoja na watu wa Asia na watu wa Magharibi. Kwa hivyo ukiona watu ambao wako Waarabu au Mayahudi pamoja na wengineo wa Mashariki ya Kati, tambua baba yao aliyewazaa ni Sam. Mtoto mwingine akiwa anaitwa Ham, huyu ndiye aliyezaa wa Afrika. Kwa sisi huko Afrika, baba yetu ambaye ndiyo sababu ya kupatikana sisi basi ni mtoto anaitwa Ham, ambao amezaa watu weusi wa Afrika. Mwingine katika watoto wake anaitwa Yafith, na wazungu wanamwita Jafet. Huyu anatoka kwa watu wa kaskazini mashariki kama Waturuki, Warusi, Wachina, Wajapani, Wakorea. Hawa baba yao ni Yafith au Jafet. Na huyu ana watoto wengine, ana kizazi kingine ambacho kimetokana na Jafet au Yafith.
ambacho ndicho Yaajuj wa Maajuj. Wametokana na kizazi cha Jafet au Yafith, mtoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Hii ni miongoni mwa maelezo yaliyoelezwa na Ibn Kathiri katika Albidayatu wa Nihaya, pamoja na kwamba ziko dalili, ziko kauli ambazo zisizokuwa na ushahidi ya kwamba Yajuj wa Majuj ni makabila mawili ambao kuna warefu kama minazi, wengine wafupi, masikio yao yamewafunika. Hizi ni kauli ambazo hazina usahihi, bali hawa Yajuju wa Majuju ni wanaadamu kama sisi, lakini subhanallah, viumbe hawa ni wengi sana, ni wengi kuliko wanaadamu. Na tuangalie nini anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama juu yetu sisi, lakini pia na hao Yajuju wa Majuju. Tuangalie, je, ni wachache au ni wengi? Na viumbe hawa ni wengi zaidi kuliko wanadamu, kama ambavyo anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyoipokea Imam Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول الله تعالى, atasema Allah mtukufu, ya Adam, ewe Adam. Fayaqulu labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayk, anamwitikia kwa kumwambia labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka, khairi zote zi mikononi mwako ya Allah. Fayaqulu akhrij ba'tha an-nar, watoe wale watu wa motoni. Qala wama ba'thu an-nar, Nabiullahi Adamu atasema ni nani hao waliofufuliwa wawe ni wenye kwenda motoni? Qala min kulli alfin wa tisimiatin wa tis'atan wa tis'in, kila 1000, kila 9999, basi ujue ya kwamba katika kila 1000 basi 99999 hao ni watu wa motoni. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watadau kullu dhati hamlin hamlaha, muda huo kila mwenye mimba ataizaa mimba yake kabla wakati haujafika. Wataranasa sukara wa ma hum bisukara, utaona watu wamelewa lakini hawakulewa. Walakin adhab Allahi shadid, lakini ni adhabu ya Allah iliyokuwa kali. Qalu ya Rasul Allah, masahaba likawa nzito ya kwamba watu wote hao katika 1000 kuna 99999. Qalu ya Rasulullah wa ayyuna dhalika alwahid, ni nani katika sisi ambaye ndiyo yuko mmoja katika hao 1000 ambaye huyo atasalimika? Qala abshiru, bishara njema, pateni habari njema. Fa inna minkum rajulun, Mtakuwa ni mtu mmoja tu. Wa Yajuja wa Majuja alfun, na Yajuju wa Majuju watakuwa ni alfu. Yani katika kila watu watakaokuwa wamepelekwa motoni, basi 999, basi hao watakuwa wanatokana na Yajuju wa Majuju. Mmoja tu ndio katika sisi wana wa Adamu. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye kwamba nafsi yangu mikononi mwake, inni arju an takunu rubu'a ahli aljanna, mimi nataraji mtakuwa ni robo ya watu wa peponi. Fakabbarna, tukapiga Allahu akbar. Riwaya nyingine inasema fahamidna wa kabbarna, tukamhimidi Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Faqala arju an takunu thulutha ahli aljanna, nataraji nyie mtakuwa theluthi ya watu wa peponi. Yani watu wa peponi wote watakao kuwepo peponi, nyie nataraji mtakuwa theluthi. Fakabarna, tukapiga Allahu akbar. Faqala arju an takunu nisfa ahli aljanna, nataraji nyie mtakuwa ni nusu ya watu wa peponi. Fakabarna, tukasema Allahu akbar. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma antum fi nnas, hamkuwa nyie katika watu, illa kasha'arati sauda, isipokuwa ni sawasawa na unyoya mweusi, fi jildi thauri abyad, unyoya huyo ulioko katika ngozi ya ng'ombe dume aliyekuwa mweupe. Kwa hiyo ng'ombe huyo ni mweupe, lakini ninyi mtakuwa sawa na kiunyoya kimoja. Au kashaati baidha fi jildi thauri aswad, au mtakuwa sawa na unywele au unywele mweupe fi jildi thauri aswad, katika ngozi ya ng'ombe dume aliyekuwa mweusi. Kuonyesha resho ya binadamu na Yajuju wa Majuj ni sawasawa na 1000 kwa mtu mmoja, kuonyesha ni wengi sana. Na siku watakapofunguliwa hawa Yajuju wa Majuj, wataenda katika ziwa naitwa Tiber, watakunywa maji yote, kuonyesha kutokana na wingi wao na fujo zao, watafanya fujo sana katika hii ardhi, na walifanya katika zama zilizopita. Waliokuwepo zama hizo wakamuomba Nabiullah, wakamuomba Dhulqarnain aweze kuwasaidia, wakafungiwa katika ukuta wa chuma kati ya milima miwili hapo katikati, wakawa wamezungushiwa ukuta, hawakuweza tena kutoka. Lakini kila siku wanaendelea kutoboa na kutoboa, na kila wakitoboa wanaona kijiupenyo, wanasema tutakuja kumaliza kesho. Wakija kile kishimo kimeshajirudia hali yake ya mwisho ya mwanzo. Wakija tena wanaendelea kutoboa. Itakapofika ya kwamba ndiyo mwisho wa dunia, watasema tutakuja kumalizia kesho insha Allah. Hapo akija shimo lile liko vile vile, watamalizia Kulipanua na watatoka. Na hapo wakitoka ndipo ambapo wataanza kufanya uharibifu mwingi katika ardhi hii. Na kinachotakiwa kujua ni kwamba wamefungiwa katika maeneo ambayo wanasayansi na almuarrikhuna, watu wa tarikh, wanasema ya kwamba yasadikika itakuwa ni maeneo ya Urusi, hasa hasa katika mji unaitwa Siberia au miji au sehemu iliyoko karibu na miji hii. Na ukiangalia miongoni mwa watoto ambao wametokana na Jafet au Yafith, utakuta ni watu ambao wanafanana fanana na watu hawa, ambao miongoni mwa watu hao ni watu kama Wachina, Waturki na hao Warusi ni miongoni mwa watu ambao wametokana na huyu Jafet au Yafith, ambao ndio baba aliyewazaa hawa wote pamoja na sisi. Kwa hivyo hawa ni viumbe ambao wapo, Allah amewaumba, ni makabila mawili ambayo tayari yapo na yanaendelea kuishi. Wanaishi kama tunavyoishi, wanakula, wanakunywa na wanakufa kama ambavyo tunavyokula, tunavyokufa, wanazaliana, isipokuwa idadi yao ni kubwa sana kuliko sisi. Na ukiangalia kama ambavyo wanavyoeleza huyu Sam, kama alivyoelezwa kwamba ni baba wa Waarabu na ndiye baba wa wana wa Israeli, yani kizazi cha wana wa Israeli. Lakini pia Hamu huyu ambaye ndio tumeelezwa ni baba wa Waafrika kama Wakushi, wa Misri, wa Kanaani. Lakini huyu Jafet au Yafith ndiye baba wa watu wa kaskazini mwa Asia na Ulaya, ambao pia ndiyo baba wa Yajuju wa Majuju kama ilivyoelezwa katika Albidaya wa Nihaya, kadhalika katika sherehe ya Qur'an Al-Qurtubi pia ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyoelezewa. Kwa hivyo hawa ni miongoni mwa viumbe ambao wapo na ambao watakuja zama za mwisho. Allah amewaumba na amejalia wawe ni wenye kufungiwa katika ukuta, na baada ya hapo wakitoka kwenye ukuta huo ndio kiyama kimesimama, na ndio siku ambayo ndio kipindi ambacho tayari hakuna cha kuswali tena wala kufunga wala nini. Watu utawaona wamelewa, lakini hawakulewa, bali ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa kubwa kabisa. Na ziko hadithi zinazoeleza haya ambayo tunayoeleza, kama hadithi ya Al-Hakim na At-Tabari ambayo inasema Samu Abul Arab, Samu ndiye baba wa Arabu, wa Hamu Abul Habsh, Hamu ndiyo baba wa Habeshi, watu weusi, wa Yafith Abu Rum. Wa Jafet au Yafith anatokana na Warumi au Wachina, Waturki. Hii ni hadithi na imepokewa katika Al-Mustadrak juzu ya pili ukurasa 262, ikielezea maelezo haya ya kuonyesha ya kwamba hawa ni miongoni mwa viumbe watakaokuja, wapo lakini watakuja kufanya uharibifu katika ardhi hii. Na Allah amejalia hawa watoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam kwamba huyu Sam yeye alikuwa anaishi maeneo ya Mashariki ya Kati, ambayo ndio kunapatikana Waarabu, Mayahudi hao na wengineo. Lakini huyu mwingine anaitwa Ham, huyu alikaa Afrika, kwa maana maeneo kama Misri kwa Wakanaani na wengineo. Kwa hiyo alikaa kule na ndio tukapatikana sisi. Huyu Yafith anatokana na kizazi cha Warumi, Waturuki, wa Mongolia, Yajuju wa Majuju. Lakini huyu alikaa maeneo ya kaskazini mwa Asia na Ulaya, na ndio ambao tupo katika hii dunia, kwa maana sisi ni watoto tunaotokana na Nuhu alayhi salatu wassalam. Tukisema sisi ni wana wa Adam ni sawa pia tungesema sisi ni wana wa Nuhu, kwa sababu wale waliokuwepo kabla ya Nuhu na wakamwasi Allah waliangamizwa wote. Kizazi cha Nuhu alayhi salatu wassalam, Allah anasema waja'alna dhurriyatahumul baqin, tukajalia kile kizazi kikawa ndio chenye kubaki. Na hapa ndipo ambapo utakapoona ya kwamba Yajuju wa Majuju wanatoka wapi, basi tutambue ya kwamba ni wanadamu kama sisi, isipokuwa ni makabila mawili makorofi waharibifu. Yajuju wamezidi kwa ukorofi, wakifuatiwa na hawa Majuju. Wote hawa ni miongoni mwa viumbe ambao Allah amejalia iwe ni dalili ya Kiyama, kuonyesha ya kwamba Kiyama kimeshawadia. Kwa hivyo katika dalili kubwa kabisa za kuwepo kwa Kiyama ambazo zikionekana watu watajua ya kwamba Kiyama kimeshawadia, basi ni kudhihiri kwa hawa viumbe wanaoitwa Yajuju wa Majuju. Na hawa ni viumbe ambao Allah amejalia ni viumbe wa motoni, na tujue ya kwamba pepo na moto imeumbiwa binadamu na majini. Hutaona kiumbe mwingine atakayeingizwa peponi kuneemeshwa au motoni kuadhibiwa, isipokuwa ni majini pamoja na binadamu, watoto wa Adamu. Malaika Allah amejalia ya kwamba la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Allah kwa yale walioamrishwa, lakini wanatekeleza walioamrishwa, si wabishi hao. Hawa viumbe wengine Allah akatudhalilishia, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, viumbe wengine tumedhalilishiwa. Wamchukua ng'ombe wamchinja, lakini Allah kama sikuwadhalilisha tusingeweza kuwakurubia na kuwachinja, lakini Allah ametudhalilishia ya kwamba tuwachinje na tuwale. Kwa hiyo ng'ombe hawa hawataingizwa motoni wala peponi, isipokuwa wanadamu na majini. Hawa ndio walioandaliwa pepo na wakaandaliwa pia moto. Sasa aidha hawa Yajuju wa Majuju, kwa vile tumeshaambiwa ya kwamba ni wenye kuingia motoni na viumbe watakaoingia motoni basi ni majini na binadamu. Sasa ni lazima hawa Yajuju wawe ni katika mojawapo kati ya viumbe hawa, aidha majini au binadamu. Lakini dalili za tuonyesha kwamba hawa si majini, bali hawa ni wana wa Adamu au ni wana waliotokana na Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ambao watakuja wamefungiwa katika ukuta kati ya milima miwili, na watakuja kufunguliwa baadaye, na kufunguliwa kwao kutoka kwao ni moja kati ya dalili za Kiyama. Kwa hivyo tunachotakiwa ni sisi kukithirisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Na kumwomba ya kwamba tuwe ni wenye kuondoka katika ulimwengu huu kabla hatujafikwa na fitna za Masihi Dajjal na fitna za Yajuju wa Majuju. Lakini pia tulishasoma kwamba kuna mnyama atakayekuja kuwaongelesha watu na atawawekea alama mu'min, atajulikana ni mu'min, atawekewa alama ya nuru au ataandikwa mu'minun. Lakini mtu muovu atawekewa alama sauda ya giza, na riwaya nyingine asema ataandikwa kafirun. Kwa hiyo muumini akimwona kafiri ajua hili ni likafiri, na akionekana muumini anajulikana ya kwamba huyu ni muumini. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, alfaalu lima yurid, aliyetuumba kutokana na baba mmoja na mama mmoja, lakini akajalia tukawa na utofauti katika rangi zetu na katika ndimi zetu. Lengo wa Allah anasema litaarafu, amejalia na khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tumekujali, tumekuumbeni kutokana na baba mmoja, min dhakarin wa untha, na mama mmoja, na tukakujalieni shu'uban wa qabaila, matabaka, makabila tofauti, rangi tofauti, lengo tu muweze kujuana. Ukimwona huyu sura tu unajua huyu Mchina, huyu Mjapani, huyu Mturuki, huyu Mwarabu, huyu Muhindi, huyu Mwafrika. Allah amefanya hivi litaarafu, ili muweze kujuana. Lakini inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala atqakum, ni yule atakayekuwa mcha Mungu wenu. Kwa hiyo rangi si sababu ya kuonyesha kwamba hawa watu ni bora au sio bora, wala rangi si sababu ya kujua ya kwamba huyo mtu ni bora au sio bora, bali mtu bora atajulikana kutokana na matendo yake. Uchamungu wake ndio utakaomfanya awe yeye ni bora, lakini hatakuwa bora kwa sababu ati yeye ni rangi fulani, ni taifa fulani, basi ajione ya kwamba sisi ndio taifa teule au sisi ndio watu wa peponi kwa sababu tu ya rangi au kabila. Ingelikuwa hivyo basi kina Abu Lahabin wa Abu Jahlin na Abu Talibi wangeingia peponi kwa sababu wametokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wametokana na kabila tukufu la Kikureishi. Lakini kuwa Mkureishi si sababu ya kuwa mtu wa peponi, bali atakayekuwa mcha Mungu ndiye ambaye atakayekuwa mtu wa peponi. Na hili alilionyesha Mtume sallallahu alayhi wasallama pale ambapo muadhini wake alikuwa ni mtu mweusi, Bilali bin Rabah akawa ndiye muadhini wake, na hakutaka kumpa nafasi hiyo mtu mwingine eti kwa sababu ya Uarabu wake kwamba yeye awe ndiye muadhini, hasha wakalla. Bali pamoja na kwamba alikuwa ni mweusi, alikuwa ni mtumwa, lakini alikuwa ni miongoni mwa kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ucha Mungu hauji kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya kabila tukufu, hasha wakalla, bali Ubora utakuja kutokana na uchamungu wa mtu, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikemea masala ya ukabila na masala ya kubagua watu. Pale ambapo aliiba mwanamke katika wanawake wa Kikureishi, katika wanawake wenye hadhi. Sasa wakafikiria tutamkataje mkono? Sheria ni kukatwa mkono, lakini ni nani atakayeenda kumwombea ruksa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asikatwe? Wakaona wa Mtume, kipenzi cha Mtume Usama bin Zaid. Usama akaenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikasirika, akamwambia, lau anna Fatimata binti Muhammad saraqat laqata'tu yada, lau Fatima binti Muhammad angalikuwa ameiba basi ningelikata mkono wake. Angelisimamisha sheria ya Allah, asingeipindisha pindisha kwa sababu eti ni mwanaye, eti anatoka katika ukoo fulani. Hasha wakalla. Kwa hiyo inapotakiwa ni sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tutambue ya kwamba pepo haipo kwa Waarabu wala Wazungu wala Wachina wala Wahindi wala wanani. Pepo ipo kwa wacha Mungu. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alionyeshwa moto basi akakuta wengi waliopo kule motoni ni wale matajiri, na alipoonyeshwa pepo akakuta wengi walioko kule ni wale waliokuwa maskini maskini. Lakini katika aliowakuta pia wamejaa kule motoni walikuwa ni wanawake, kwa sababu walikuwa si wenye kutosheka na kushukuru yale mema wanaofanyiwa na waume zao. Mwanamke mfanyie utakavyomfanyia mema, ikitokezea kukorofishana kidogo, basi atakuambia tokea unioe sijaona kheri yoyote kwako. Amesahau yale mema yote aliyokuwa amefanyiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewaambia watoe sadaka sana, kwani ameona wengi waliojaa kule motoni ni wanawake na wengi waliojaa kule peponi ni wale maskini ambao huku duniani walikuwa wamedharaulika, lakini peponi ndio walioko katika Firdausil A'la, wale ambao walikuwa wanaonekana ndio matajiri, ndio wenye heshima na hadhi, ambao walikuwa matajiri. Na kwa bahati mbaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba khisal, hautonyanyuka unyayo wa mja siku ya Kiyama mpaka uulizwe maswali manne. Utaulizwa an umrihi fima afna, umri wako umemalizika vipi? Utaulizwa tokea umezaliwa mpaka ushafikia uzee, mpaka unamalizika, umefanyia nini huo umri wako? Ulikuwa fi taa au ulikuwa katika maasi? Wa an shababihi fima abla, unyayo hautonyanyuka pia mtu aulizwe juu ya ujana. Huo ujana huo umeufanyia nini mpaka ukachakaa ukafikia kwenye uzee? Lakini watu wataulizwa tena katika elimu, umeifanyia vipi hiyo elimu Allah aliyokupa? Umeitumia kuwaelimisha wengine au umeitumia kujifaharisha ya kwamba mimi ni alim, mimi kadha, ana fil janna, Mimi ni katika watu wa peponi, wa antum finnari, na nyinyi ni katika watu wa motoni. Au ulikuwa mnyenyekevu na kuwalingania watu wawe wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini wa an malihi, kwenye mali kutakuwa na maswali mawili: min aina iktasaba wa fima anfaqa, hayo mali umeyapataje na umeyatumiaje? Na hapa ndipo ambapo kutakapowafanya wengi wa watu watakaoingia motoni wawe ni matajiri, kwa sababu unakuta wengi wanapochuma mali zao hawaangalia kwamba hizo mali wanazipataje, min halali au haramu, kwamba wanazipata kutokana na halali, chumo la halali, au wanalipata kutokana na chumo la haramu. Watu wengine wapo tayari kuwatoa kafara waume zao, wake zao, watoto zao au wazazi wao, lengo tu wapate utajiri. Wengine wako tayari kunyofoa viungo vya wengine, iwe ni watoto, iwe ni albino, iwe ni vikongwe, ili mradi aweze kupata anachokitaka, kwa sababu ameahidiwa, ukileta viungo hivi basi utakuwa tajiri.
Jina la Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo utajiri unaweza ukaupata, lakini tayari ni tiketi ya kumpeleka mtu huyo katika moto wa Jahannam.
Wanapokujia wanafiki husema, tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Wengine wanaenda huku kusini, maeneo yanaitwa Ngende, kwenda kutafuta utajiri. Wengine wanaenda Freemason kwenda kutafuta utajiri. Wengine wanaenda Gambosh ambayo inapatikana maeneo ya Shinyanga huko Mwanza, huko ndio kunapatikana chama hiki kikubwa. Kama unaposikia Freemason, basi ni sawasawa.
Wamevifanya viapo vyao ni ujinga, na wao wakajizuia kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu. Hakika ni mabaya kabisa waliokuwa wakiyafanya.
Ukisikia Simba na Yanga, basi ujue kuna Freemason na kuna Gambosh. Ni miongoni mwa vyama vikuu vya kisheitani ambapo watu wanaenda kutafuta utajiri na kuwatoa wengine makafara
Hayo ni kwa sababu ya kuwa waliamini kisha wakakufuru.
kwa sababu tu wanautaka utajiri.
Kwa hivyo umetiwa muhuri juu ya nyoyo zao, kwa hivyo hawafahamu lolote.
Na hili ndilo ambalo litakalowaingiza wengi katika moto wa Jahannam. Na twarejea ya kwamba kiyama kiko karibu. Iqtarabati saa wanshaqa alqamar, kiyama kimekaribia na mwezi tayari umeshapasuka. Na Mtume hadithi nyingine sasa, Mtume anasema ameletwa yeye na kiyama kama hivi, akaonyesha kwa vidole viwili kuonyesha ya kwamba ujaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni ya kuonyesha ya kwamba kiyama kiko karibu, na tunachotakiwa ni kujiandaa.
Na unapowaona miili yao inakupendeza, na wakisema sikiliza usemi wao, lakini wao ni kama magogo yaliyoegemezwa. Wao hudhania kila ukelele unaopigwa ni kwa ajili yao. Hao ni maadui, hadhari nao.
Tushajua kwenye darasa zetu zilizopita dalili kuu
Mwenyezi Mungu awaangamizie mbali. Vipi wanapotoka na haki?
za kiyama ambazo tayari zimeshatokea na ambazo bado hazijatokea, lakini kuna zile kubwa za kiyama ambazo bado hazijatokea. Sasa ni sisi tushajua ya kwamba haya ndiyo yaliyoko mbele yetu.
Na wanapoambiwa njooni mtume wa Mwenyezi Mungu akuombeeni maghfira, huvigeuza vichwa vyao, na unawaona wanageuka na wamejaa kiburi.
Tunachotakiwa ni kujiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, tukitambua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, inna ahwana ahlu nari adhaba, watakaopata adhabu nyepesi kabisa siku ya Kiyama, la rajulun yudau fi akhmus kadamaihi jamratan, ni watu ambao yatawekwa mawe yenye moto katika nyayo zao, jiwe moja mguu na jiwe lingine mguu mwingine, yaghli minhuma dimau, yatakuwa yanauchemsha ubongo.
Sawasawa kwao ukiwatakia maghfira au kuwatakia maghfira, Mwenyezi Mungu hatawaghufiria. Hakika Mwenyezi Mungu hawaokoi watu wadhulumu.
Fala yara anna ahadan ashad minhu adhab, mtu huyo hatodhani ya kwamba kuna mwenye adhabu nzito kuliko yeye.
Wa innahu la ahwanuhum al'adab, lakini ukweli wa mambo huyo ndiye mwenye adhabu nyepesi kabisa siku ya Kiyama.
Hao ndio wanaosema msitoe mali kwa ajili ya walioko kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ili waondokele mbali.
Na Allah kwa mapenzi yake ametuandalia pepo, pamoja na kwamba iko moto kwa watakaoasi, lakini pepo imeandaliwa kwa watakaokuwa wacha Mungu.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hazina za mbingu na ardhi, lakini wanafiki hawafahamu.
Na atakayepata adhabu nyepesi, atakayepata pepo ya hali ya chini kabisa ni yule ambaye kwamba ataenda kuadhibiwa motoni kwa kadiri ya maasi yaliyokuwa amemkosea Allah jalla fi'ula, kisha atatolewa, atawekwa kwenye naharul hayati, mto wa uhai.
Wanasema atarejea Madina zaidi, bila shaka atawafukuza aliye mnyonge.
Baada ya kuwekwa ule ubaya na makovu yatakuwa yameondoka, kisha Allah subhanahu wa ta'ala amwambia, idhhab wadkhulul janna, nenda na ukaingie katika pepo.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye utukufu, yeye na mtume wake na waumini, lakini wanafiki
Anaenda fatakhayala annaha mala, atachanganyikiwa, anaona mbona pepo imejaa. Anarudi anamwambia, ya Allah, mbona waniambia niingie peponi wakati pepo imejaa? Allah anamwambia, nimekuambia rudi na ukaingie peponi. Arudi tena mara ya pili, anarudi anamwambia Allah, unanifanyia istizai, wanicheka, mbona waniambia niingie peponi lakini mimi naona pepo imejaa? Akamwambia, nenda kaingie peponi, na mfano wa hiyo pepo yako ni mfano wa hii dunia mara 10. Hadithi ameipokea Imam Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo mwenye pepo ya chini kabisa ni atakayekuwa na mfano wa hii dunia mara 10. Lakini tusilewe na hii ya kwamba inapatikana pepo kwa staili hii, bali tujue ya kwamba adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nzito, na tukaambiwa tuombe Allah atuingize peponi, lakini tuombe Allah atuingize Firdaus. Sio kamwomba Allah, naomba unijalie niingie peponi hata ile ya mabanda ya kuku yale ya chini, ashakalla, bali omba Firdausi al-ala, ili kama utakosa ile ya juu utapata angalau iliyoko karibu na ile, ili tuweze kukaa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukitambua ya kwamba maisha haya tunapita ni mepesi kabisa, tuko tuna masiku machache ya kuishi katika huu ulimwengu, lakini huko tunakoenda ndiko tunakoenda kukaa milele. Tujiulize yapi tuliyoandaa kwa ajili ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yapi ambayo tunataraji ya kwamba kwa haya tuliyoyafanya yaweza ikawa ni sababu ya sisi Allah kutuingiza katika pepo yake. Sasa ni sisi kuweza kujipanga na kuamua ya kwamba tunataka kuingia peponi au la. Mtume sasa ashasema ataraji ya kwamba robo ya watakaoingia peponi ni umati Muhammad. Wakasema Allahu Akbar. Akawaambia nataraji, natumai ya kwamba theluthi ya watu wa peponi mtakuwa ni ninyi. Wakasema Allahu Akbar walillahi alhamdu. Mwisho akawaambia nataraji ya kwamba ninyi mtakuwa nusu ya watu watakaokuwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu ummati yadkhulul janna, umma wangu wote ni wa kuingia peponi, asema Mtume sasa, ila man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Maswahaba wa Mtume sallama wakashangaa, wa man yaba ya Rasul, hivi ni nani atakayeambiwa ingia peponi alafu akatae? Akawambia, mwenye kunitii mimi huyo ndiye mwenye kutaka kuingia peponi. Wa man asani fakad aba, na atakayeniasi huyo ndiye atakayekuwa amekataa. Kwa hivyo hayo ni machache ambayo niliona nieleze historia fupi kutokea Adam mpaka kupatikana hawa viumbe wanaoitwa Yaajuju wa Maajuju. Tulishamsoma Masihi Dajjal kwamba yeye naye yaonyesha atatokana na Mayahudi. Kwa hiyo yaonyesha huyu mtoto wa Nuhu anaitwa Jafet au Yafith, kwenye kizazi chake kumetokea au kutatokea viumbe ambao ni waharibifu kwelikweli. Ukiangalia Mayahudi wenyewe mnaona yanafanya, Masihi Dajjali mwenyewe ni mwenye kuja kuyafanya hayo. Tukiangalia tena hawa Yaajuju wa Maajuju wanatokana na bwana huyu Yafith. Allah ndiye anayejua kwa nini amejalia hawa wanatokana na viumbe hawa, lakini hawa wote sote katika dunia hii tunatokana na Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasallam. Wale wa mwanzo walishaangamizwa wote, kizazi cha Nuhu ndicho kilichobaki mpaka sasa hivi. Inshallah tutaangalia katika masiku yajayo ya kwamba tutaingia kwenye mada gani. Shekhe wangu pale kuna ombi lake aliniambia, sikumbuki aliniambia ni mada gani tungeendelea nayo, atakuja kuikumbushia, ambayo insha Allah twaweza kuja kuendelea nayo, ambayo mada hiyo aliyogusia inaendana endana na haya ambayo tuliokuwa tumeyazungumzia. Atatukumbusha ya kwamba ni mada gani ambayo yalishauri ya kwamba tuendelee nayo baada ya kueleza dalili hizi za Kiyama. Na khairal kalami ma qalla wa dalla. Muda uliobaki ni muda wa maswali, kwa hivyo kwa mwenye swali awe ni mwenye kuuliza.